Na niko hapa kwa sababu ya sababu tatu. Ya kwanza ni kwamba tulikuwa tunampenda Mama Betty Bayo. Betty Bayo used to sing songs that inspired us hata tukiwa wadogo. I grew up knowing Betty Bayo. The second reason is because of our prophet Bishop Kanyari, and this is because he's one of the most supporting TikTokers. Bishop, I told you, I have been here before when we were fighting for Finance Bill 2024. Mnakumbuka? I was here before and Bishop, you stood with us, and that mimi sikuwangi mtu fake. I will tell you the truth. I will be with you when you are with us. And we will be with you when you are with us. Sisi hatujue kufake. And you are our bishop in TikTok. People may talk, people may say, but I, Githaiga, will say, we are with you because you are our bishop. Juzi, si juzi, 2 years ago nilikuwa hapa na nikasema, those who don't judge us, we will not judge them. They judged us, they told us msikuje kwa makanisa zetu, walituambia tusikanyage huko, but you welcomed me, you are my father. Ladies and gentlemen, sisi kama TikTokers, we are mourning, and we are mourning for our fellow content creator. Mama Sky alikuwa ame create Sky as a TikToker. Most of us wanajiita si TikTokers, but Sky had more followers than even Githaiga wa Chai. So Sky is a TikToker than all of us. Tukiwa hapa tunasimama na TikToker wetu. Tunasimama na one of us. Ya mwisho kabisa ni kupitisha rambirambi zangu kukuambia pole sana, and on behalf of the Githaiga wa Chai team tunakuambia pole sana na tunapitisha our service, and we are mourning with you. We are.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mgeni wetu. Karibuni sana. Na wewe pata nyinyi mko TikTok. Umoja wewe huko. Thank you. My bishop, sitakusalimia, nitapitia hapo. Now, nataka hawa juu wao wanaongeaga na sitaki waongee sana. Nataka unasema jina yako, unatuma risala zako za rambirambi dakika moja moja tukisoma, si ndio? Na waomba tafadhali. Mtu ambaye tumepea nafasi ya kuongea on behalf of the TikTokers kwa dakika 2 peke yake ni Githaiga. Dakika 2, si ndio? Tafadhali.
Praise God. Kwa majina naitwa DCIO Jacqueline, I'm a gospel artist. So tumempoteza mmoja wetu Betty Bayo, na pokeeni rambirambi kutoka kwa all gospel artists of Kenya, including my spiritual mom Rose Muhando, na pia TikTokers tuko hapa pale TikTok High Court. Pokeeni pia rambirambi zetu from our Madam Prosecutor and our judges. So my name is DCIO TikTok Police pale TikTok High Court.
Praise God. Mimi naitwa Esther. Kwa TikTok naitwa Shosho ya Brian Chira. Mimi nampenda kwa vile mlinifanyia. Nashukuru sana, Mungu ambariki. Natuma rambirambi zangu kwa Prophet Kanyari. Mimi nasoma hii church. Tangu Shira akuwe mimi sijawahi ingia church. Nilikuwa down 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 sana. Sasa nikaona ninakuja kwa hii church, nimeletwa na DCIO. Nashukuru.
Praise the Lord. Praise the Lord again. So mimi naitwa Pat. Pale TikTok mimi ni mtu wa fitness. And today I'm here purposely to give Pastor Kanyari condolences. I know this particular time is not easy, but we as watu wa TikTok hapo tuko pamoja na kila kitu kitakuwa poa. Thank you guys and I love you so much.
Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, kwa sababu najua tuko wengi. Tumsifu Yesu Kristo. Tusalimiane hivyo tafadhali.
My name is MC Etian. Pole sana Prophet Kanyari. I'm here to pass a message of condolence from me and my family. Poleni sana na Mungu awape nguvu. Asante.
God is good and all the time. Niliambiwa if you go Romans, you do as the Romans do. Ngai nĩ mwega ngaki ciothe. My name is Chicha. Pale TikTok najulikana kama Official Chicha, na Kanyari ni rafiki yetu sana. Ni rafiki yetu sana, na tukikosa hata ya sukuma tunakimbianga kwa nani? Kwa Kanyari, kwa sababu ni baba ya kila mmoja wetu, si ndio? Na leo tumekuja hapa, mimi sitaki kudanganya, najua niko kwa kanisa, sikuwa najuana na huyo Betty Bayo sana, lakini najua nani na Kanyari. Na unajua shida ikitokea kwa boma, unasimama na yule mtu ambao unafanya nini, unamjua. So Kanyari, mimi na familia yetu yangu na salamu za Wakisii wote tunasema pole Prophet Kanyari, tuko pamoja na ujipe nguvu. Tunajua wakati ni mgumu, lakini jipe nguvu na sisi tuko pamoja na wewe. Asanteni sana, na mimi niko single, kwa hivyo nikitoka hapa nitoke na mtu, na ikiwezekana akuwe wa mlima.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bishop Shake. Mimi ni Bishop wa Majenzi ama Matiktoka. Mimi story yangu na Betty ni story mrefu sana. Mimi nilikuwa naishi kwa Bishop Kanyari. Betty Bayo alituokota town tukiwa na bahati, tukaenda kuishi kwa Bishop Kanyari, kwa Pastor Kanyari. So niko na story kubwa sana ya Betty Bayo. Betty Bayo penye amekufa hivyo, mimi naona nimepoteza mama aliyenisaidia katika maisha yangu. Wimbo yangu ya kwanza nililipiwa na Betty Bayo. Akienda kuaga, wacha niseme hii, akienda kuaga akaniuliza, nilikuwa na stress, nilikuwa natukanana kwa mitandao, nilikuwa na stress, hakuna mtu alikuja akaniuliza, Sheikh Sheikh, ni nini inakusumbua? Lakini Betty Bayo aliniita, kuniita akaniambia, kijana yangu, tuliongea utumikie Mungu. Hapo ndio jina Bishop Sheikh Sheikh ilitokea. Sasa akanilipia studio. Sasa hii niko na wimbo mpya na ni Betty alinisimamia akienda kuaga. Na tukimaliza, mimi ni mwimbaji, hiyo wimbo nataka tutaimba na dadi hapa. Ndiyo, mbarikiwe sana.
Praise God. Praise God again. My name is Kelan Maloba, and to Bishop Kanyari, kindly receive my condolences to the entire family and the whole church. Poleni sana. And in the book of Proverbs chapter 10, chapter 18, verse 10, it says, the name of the Lord is a strong tower, and the righteous runs to it, and they are safe. So, Bishop Kanyari, just speak on God and all will be well.
Praise God. Praise God again.
Amen.
Hapa ni Manzo wa Mombasa. Naweza ambia dadi pole sana. Natuma rambirambi zangu na dadi amekuwa akitusaidia. Watu wa Shiranga mko hapa. Dadi amekuwa akitusaidia sana. Saizi tumshikilie na tusimwachilie mpaka watu wa Njiru. Tumshikilie dadi, saizi ni wakati mgumu sana ambayo anaupitia.
Simu lazima.
Praise God. Naitwa Jude Magambo. Jina la TikTok ni Manzi wa Meru. I'm happy to be here. It's the very, very first time to be here. What I can say, Pastor Kanyari, may God bless you and may you have peace. Yeah, and let Betty rest in eternal peace. I love you.
Aya, God is good. God is good and all the time. Mimi naitwa Obidandela ama bwana wa wajane, na sasa hivi tumesikia Nabia ni bwana wa single mom. Nabia alisema si wana single mom and we love what he's doing and supporting us.
Nilisikia tu nabii kuna shida moja hapa, kanisa imejaa wazimu, wazimu, wazimu wamekuwa wanamsumbua. Naomba hiyo pepo ya wazimu ikemewe. Pepo ya wazimu ishi. Na niulize swali moja. Mapenzi ni ya Patelo na D ama ya Kanyari na Sky? Mapenzi ni ya nani? Tunakupenda sana wa Prophet Kanyari. Mimi hata birthday yangu alikuja akafanya ikakuwa sherehe moja kubwa sana, na Kanyari habagui mtu yoyote, kuwe ni maskini, tajiri. Kanyari dawa yake ya potassium permanganate inakata cross. Anasaidia kila mtu, si ndio? So tumshikilie Kanyari, na kwa mazishi ni Thursday tumsindikize, si ndio? Tunatambua Kanyari ndio mtu wetu na tunakupenda sana. Na kwa familia pia Betty Bayo na wakina Tash pia bado tunawapenda sana, na tuko nanyi hadi dakika ya mwisho. Asanteni sana.
Praise God. Praise God once again. Kwa majina naitwa Margaret Wamoyo, kwa mitandao nanijua kama Moyo Cortez ama Mama Gael, and I'm from the famous Kamotho's family. I'm the fourth daughter of Virginia na nimekuja hapa nikirepresent my company. Tunafanyanga kazi na Good Start Adventures, and I've known you through my family, but nilikujua huku the first time through Good Start Adventures. Na mimi nitasindikisha pole zangu na 5000 and may God bless you.
Bwana asifiwe. Nikisema pastor tunasema Kanyari. Pastor? Yeah, mimi naitwa Bishop, sorry. Mimi naitwa MC Joshua, Fagilia TV. Najua mmekuwa mkiniona pale kwa screen, lakini leo mmeniona face to face. Simunipigia makofi. Yeah, Pastor Kanyari ni pastor wetu na tunampenda tu sana. So leo tumekuja kumwambia pole. Pastor Kanyari pole, kwa familia pole, kwa kanisa pole. Na tuendelee kushikilia Pastor Kanyari, si ndio? Maneno ikiwa tu pale kwa mtandao tunamshikilia, si ndio? Siku hizi mimi natetea Pastor Kanyari. Wananiita kijana wa Pastor Kanyari. Asante sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pole sana, prophet. You are my prophet of spirit. I remember the last time I came here, sikuwa nimeokoka sana, but you made me to know how to read Bible, know how to be in a spiritual level. Pole sana. Guys, kwa majina mimi naitwa King Master pale kwa mtandao. Mimi nawapenda sana, but leo ilibidi lazima nifike kwa sababu huyu ni baba yangu kwa prophet na ni baba yangu amenifundisha jinsi ya kutembea na watu. Pole sana.
Praise Jesus. Habari yenu? Okay, mimi naitwa Nyawira Rev Nyawira wa Kamotho. Nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni mshirika wa hapa Salvation Healing Ministry. Prophet, tumekuwa na wewe, nimekuwa nikituma rambirambi zangu kila siku, hata leo nitatuma rambirambi zangu. Pole sana. Na kwa wale ambao wananitazama, mnishikilie. Nimeona rafiki yangu Githaiga, unajua tunasimama kule Katongora Ward. Nasimama Katongora Ward MCA na kiti cha DCP cha kuisupport. Na my sister, thank you so much kwa kukuja kushikilia Prophet, is a good person, na asanteni sana.
Good afternoon. Praise the Lord. My name is Georgiana. In TikTok I call Welding. And Dad, we are very sorry for what happened. We love you so much. You know that I've been there for you since the time this thing happened. And I do welding and sponsoring 30 youth. And here also I should sponsor other students who needs to do welding so that we can help them to know what they To do in Njiru. May God bless you. Everyone who has come here, we love you all and we are happy to see you. Thank you.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Mnaniona? When I say we, mnasema wa. We, wa. Hiyo inamaanisha we are so much together with our prophet. Our deep condolence, my deep condolence to you. Mimi nimekuja hapa kwa sababu natambua my prophet Kanyari. Mimi ni mshirika wa around, I'm just a neighbor, but I've seen him at the youth. And because I support the youth to support him. Okay? So I'm a very new TikToker. Now I talk matters insurance, and my TikTok account is Risa Insurance Agency. So pale I create awareness and I advise people matters insurance. I learned this through Githaiga. Nilishinda kama na scroll the whole day nashindwa, how could this happen? But imetusadeni sana sisi kama watu wa TikTokers. I'm so sorry and may God bless you.
Bwana asifiwe kanisa, asifiwe tena. Hatuwezi omboleza hivyo. Bwana Makwa ama majina yangu ni Githaiga wa Chai na niko hapa kwa sababu ya sababu tatu. Ya kwanza ni kwamba tulikuwa tunampenda Mama Betty Bayo. Betty Bayo used to sing songs that inspired us hata tukiwa wadogo. I grew up knowing Betty Bayo. The second reason is because of our prophet Bishop Kanyari, and this is because he's one of the most supporting TikTokers. Bishop, I told you I have been here before when we were fighting for Finance Bill 2024. Mnakumbuka? I was here before and Bishop, you stood with us, and that mimi sikuwangi mtu fake. I will tell you the truth. I will be with you when you are with us. And we will be with you when you are with us. Sisi hatujue kufake. And you are our bishop in TikTok. People may talk, people may say, but I, Elijah, will say, we are with you because you are our bishop. Juzi, si juzi, 2 years ago nilikuwa hapa na nikasema, those who don't judge us, we will not judge them. They judged us, they told us msikuje kwa makanisa zetu, walituambia tusikanyage huko, but you welcomed me, you are my father. Ladies and gentlemen, sisi kama TikTokers, we are mourning and we are mourning for our fellow content creator. Mama Sky alikuwa ame create Sky as a TikToker. Most of us wanajiita si TikTokers, but Sky had more followers than even Githaiga wa Chai. So Sky is a TikToker than all of us. Tukiwa hapa tunasimama na TikToker wetu. Tunasimama na one of us. Ya mwisho kabisa ni kupitisha rambirambi zangu kukuambia pole sana, and on behalf of the Githaiga wa Chai team tunakuambia pole sana na tunapitisha our service, and we are mourning with you, we are standing with you. TikTokers woye! And any time that Bishop Kanyari will need us, I want to say this, it is very unpopular, but I want to say it because I want to be very clear mbele ya Bishop wa OTC. Anytime that you need us, Bishop Kanyari, I, Samuel Githaiga, and others, we will stand up for you because you stood up for us. Na nataka kusema without fear or contradiction, sisi TikTokers, we the TikTokers, we will stand up for Baba Sky anytime Baba Sky needs us. Na ndakwira ũũ, Bishop wa pastor wakwa, anytime you need these guys, anytime you need MC Chris, anytime you need TikTokers ma Ngai tugakorwo ho. We have faced a lot, we don't fear anything. Na hĩndĩ ĩrĩa Betty athiĩ, Betty atũrathimire ithuothe, nĩ mami witũ ithuothe, na gũtirĩ mũndũ ũgatwĩra she's my mother more than she's your mother. She's our mother, all of us. And nobody is going to stop us from mourning Mama Sky. And we are going to be with our father, and we will support our father regardless of what happens. Mko tayari? Mko tayari? TikTokers, I want to be assured. Mko tayari? Shosho ya Chira, mko tayari? We will stand up with our bishop when he needs us. Na ndauga ũguo nĩgetha arĩa those these ones, those who quote me can quote me better, that we will be there with Bishop anytime the bishop needs us. You are our father, you have supported us, we will support you. My sister Betty Bayo, rest in peace. Ngai akuige wega. God akuweke mahali pema peponi, na pastor wetu and your children, we are sorry that we pitisha condolences zetu as TikTokers. Peter Kioi said I said hi to you, na watu wote wamesema nikuambie pole na pole pole pole. Asanteni sana, Mungu awabariki. Oh, Bishop ananiuliza nasimama wapi? The last time I was here, I said it, and today, although it is not the best time to say it, I will say it again. MCA aspirant, Zimmerman Ward, pale Roysambu constituency. Anybody from Zimmerman Ward, tuko pamoja, na wakati huo ukifika tutaongea, because we are not headed in the right direction, lakini tulisema lazima tuongee, lazima tuongee, na Mungu awabariki. Asanteni.
Alright. Wapigeni makofi mazuri. Simupitie pale mkisalimia Bishop Prophet Kanyari kama hujamsalimia. So thank you so much and God bless you.
Haya, tumpigie makofi mazuri MC Peace. Haya, tusimame sana, tusimame niwaoneshe vitu. Tusimame, tumekaa chini sana. Alafu DJ tupatie wimbo. Alafu nitamwambia kuna mtu ndani ya nyumba, a very respected man of God. Tutakuwa namkaribisha hapa. Tusimame, kwa nini unaketi wewe na Mungu amekubariki na miguu? Usiketi kidogo, tupatie sauti kidogo. Weka.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.